This is special for you.
Oh yes, we good kabisa kupitia Special for You TV na zile story zote kubwa kubwa ambazo tunazipiga ni story mengi sana, na kubwa zaidi hapa tunayoizungumzia ni kuhusiana na treni ambayo unaitazama hapa. Hii ni treni ya umeme ambayo ilikuwa inazungumzwa sana Tanzania kwamba wanaleta treni ya umeme nini, mambo kama hayo hapo. Ukweli wameweza kukamilisha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kufanikisha hayo yote, kuweza kufanikiwa kuweka treni ya umeme iliyoachwa na hayati John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Samia ni awamu ya sita. Bwana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache sana. Wale wote waliokuwa na complain wakisema kwamba treni haitawezekana, itachukua muda mrefu sana kuweza kufika, lakini also apart from that, unaona hiki kichwa kinachopita hapo, wengi walisema kwamba treni itakayokuja kichwa chake kitakuwa ni cha hovyo hovyo, maana walileta treni ya majaribio, watu wakasema ndo kama treni itakuwa hivyo basi itakuwa ni treni mbaya. Mimi nataka mimi na wewe tuitazame hii video ya treni ya umeme ya Tanzania ambayo tayari imeweza kufanikia kutaka kuanza kazi, na ndani kama unavyotazama hapo ni ndani ya treni kama unavyoona. So mimi nikupeleke direct mpaka kwenye video hiyo uweze kuitazama moja kwa moja. Asante, tazama. Okay, baada ya kutazama video hiyo ya treni hiyo ambayo unaitazama bado unaendelea hata kuitazama kwenye kivideo kidogo hapo nyuma, wewe maoni yako ni yapi? Kwa sababu siku zote wanasema kwamba ni beta ukae kimya usubiri matokeo. Je, kweli kwa ule muda walioahidi itashindikana ama itawezekana? Kwa sababu kuweka maoni yasiyo na msingi, negative comments, zinakuwa ni shida tupu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaleta vurugu kwenye jamii, watu wakagombana, viongozi wakagombana kutokana na kile ambacho wewe umekizungumza tu. Kinaweza kikawa kidogo ukakiona kidogo, lakini kikawa trending katika mitandao ya kijamii na kikapelekea kama hayo. Mimi nimekuletea treni ya umeme ya Tanzania, ndo hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. I think East Africa ndo itakuwa treni ya kwanza. Kama Rwanda hawana, basi I think East Africa ndo itakuwa treni ya kwanza kwa kuwa na treni ya kwanza kwa Tanzania kuwa nayo ya umeme, na tunawapongeza sana wale viongozi wakubwa walioyafanikisha hayo, kwa maana bila wao hakuna lolote lingelowezekana. Mimi niseme tu uongozi ni karama unayopewa na Mungu. Ni ngumu sana kuongoza, lazima pia uwe na watu, uwe na backup ambayo inaweza kukusaidia kufikia sehemu fulani. Na neno kiongozi si neno la hovyo hovyo tu, ukilielewa ndani yake kiongozi inakuwa na maana kubwa sana. Wengine wameitolea maana refu sana, yani kila neno moja K ina maana yake, I ina maana yake, O ina maana yake, N ina maana yake, G ina maana yake, kiongozi. So utapata maelezo marefu sana. So mimi niishie hapo. Wananiita Jack Special. Ukinicheka katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1, au sio? Be simple, be social, home of trend. Asante sana.